Tunatamani kujua haya yote yanayoendelea Kariakoo, lini yatakwisha hizi kero za machinga pamoja na wafanyabiashara?
Kero za machinga zinakwisha kwa maelewano na mikutano. Sasa hivi maelekezo ambayo ishatoka, kuna utaratibu umewekwa namna watu kupangwa, na nipongeze mamlaka zinazosimamia kupangwa, wanafanya vizuri. Wanavutana hapa na pale, sababu wengine sasa kila siku watu wanaongezeka katika eneo hili la biashara ambayo kwa kweli na haliwezi kubeba watu wote. Solution nyingine ni kutafuta soko jipya la machinga ambayo tuna mkakati kwenye bonde hili la Jangwani kupunguza msongamano huu, kujenga soko kama lile ambalo liko pale Dodoma na kuweza kuchukua wafanyabiashara wadogo wadogo, kuwaheshimisha pale, kuwawekea usafiri mzuri, miundombinu mizuri ya biashara zao waweze kunini. Lingine vile vile za wazo eneo la Kariakoo sasa hivi unavyoona kuingiza kila siku magari kuingia hapa kipindi cha mchana ni kero kubwa, kero kwa wafanyabiashara na kero kwa magari yenyewe. Kwa lazima kuna utaratibu wa magari kuingia eneo hili. Nchi nyingi maeneo kama haya magari hayaruhusiwi kuingia, wanaacha wafanyabiashara wenyewe wafanye shughuli zao, sababu magari yakiingia hapa yanaleta msongamano mkubwa sana. Mambo yanakwenda vizuri. Kariakoo kama alivyosema mwenyekiti, Mheshimiwa Rais anataka Kariakoo iwake masaa 24 taa. Tunaweka barabara mpya, tunaweka na taa mpya ili watu waweze kufanya biashara usiku na mchana. Atakayependa kuja usiku atafanya, atakayetaka kuja mchana atafanya, na ulinzi utakuwepo. Vyombo vya ulinzi viko imara, serikali iko imara kusaidia wananchi wake waweze kupata riziki na wao wale matunda ya taifa lao.
Kuna hizi taarifa tumezipata, kuna kamata kamata kwa machinga wanalalamika, wagambo wanawanyanyasa, wanawafukuza katika maeneo yao ya kazi. Je, kuna taratibu gani ambazo zimepangwa kwa ajili ya wagambo?
Mgambo hawafukuzi watu, kuna taasisi zao wenyewe ambao wamekubaliana. Taasisi inasema kuna makubaliano ambayo hayafuatwi, lazima wazingatie sheria. Wamekubaliana, sasa watakutana taasisi, wadau wao pamoja na vyombo vya dola pamoja na Chama cha Mapinduzi, wakutane wapate mwafaka kwa namna gani watafanya biashara zao ili waelewane, kila mtu riziki yake apate hapo.
Sawa, umeongea kuhusiana na swala la bima hili, pengine ungemwelezea mtazamaji ambaye anatazama kuwepo katika huu mkutano.
Sheria ya bima ya afya kwa wote imeshapitishwa bungeni. Sasa hivi kuna mchakato wa kujiridhisha wale ambao hawana uwezo kabisa, ndio wa kwanza watakayepewa bima hiyo. Anakwenda hospitali anatibiwa bure bila shida yoyote. Kwa hiyo maelekezo yaliyotoka, tunaanza na wale ambao hawana uwezo. Wewe unao uwezo, wewe unao uwezo, huyu anao uwezo. Kwa hiyo wale ambao hawatakuwa na uwezo kabisa ndio tutawatizama. Gharama za hospitali ni kubwa sababu madawa yana gharama. Gharama zina kubwa sababu vifaa vile vinaletwa vina gharama. Gharama ni kubwa sababu matibabu nayo yanahitaji gharama kubwa sana. Jambo kubwa Tanzania, tule vizuri, tule mboga, tuache kula vyakula vya mafuta bila sababu yoyote. Chips mayai haiwezi kutusaidia. Mchicha, kunde, marage.
Ndugu Kondo Suleiman Kondo ndio katibu wa wajasiriamali hawa wadogo wadogo maarufu wa machinga kupitia Chama cha Mapinduzi. Shina letu liko mtaa wa Mchikichi na Kongo hapa Kariakoo. Ni kweli yaliyozungumzwa hapa ni mengi, pamoja na haya yaliyozungumzwa, changamoto ni nyingi. Changamoto zipo na nimekuwa nikipokea kero mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo baada ya kushindwa kupata misaada ndani ya taasisi. Kwa hiyo moja kwa moja waelekeze kero zao ndani ya Chama cha Mapinduzi ambapo wanaweza kusaidiwa. Kiukweli ni kwamba taasisi ilijipambanua vizuri na lengo lake lilikuwa ni kubwa na ilikuwa na malengo mazuri kwa niaba ya kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo. Dhamana hiyo waliipokea vizuri, na lengo pia la kuwaletea Benki ya Maendeleo ilikuwa ni jambo zuri kwa sababu malengo yalikuwa ni kuwanyanyua. Lakini sasa hivi ni kweli kuna changamoto zipo, na changamoto zilizopo ni kwamba wanapokosa misaada ndani ya taasisi wanakuja kunitafuta mimi kama katibu wao kupitia Chama cha Mapinduzi. Changamoto zipo nyingi, mathalan hayo yaliyozungumzwa kunyang'anywa meza ni kweli yanatokea, na yanatokea kwa sababu wanapigwa faini zisizokuwa na msingi. Mathalani mtu anaweza akawa ni mwanachama wa Kawaso taasisi, ana ndugu yake na anasoma kwenye reja ya taasisi. Kinachokuja kutokea kama yule mtu ambaye anasoma kwenye reja ya taasisi atapata matatizo labda ya kuuguliwa au kasafiri ndani ya miezi miwili mitatu, Basi wenyewe wanafika pale kwenye meza. Cha kwanza ni kuuliza muhusika kabisa wa meza yuko wapi, labda ni kaka au mama au dada. Kinachotokea sasa, kwa sababu yeye anakuwa hayupo zaidi ya miezi mitatu, ile meza itachukuliwa, itapelekwa ofisini, liende likatafutwe tatizo, na haitoki bure, hata kama ukweli utapatikana. Kuta mtu ataitoa meza labda kwa shilingi 100,000, 150,000 au 200,000. Anatoa leo, lakini kesho anatakiwa aende akatoe rejesho. Anawezaje kulipa? Ndo adhira hii ya mabango unayoyaona.
Sasa wewe unadhani nini kifanyike tuweze kumaliza haya yote, tusisikie tena ya malumbano, tusione mabango, tuendelee kufanya kazi, tuendelee kutengeneza kipato cha nchi?
Kiukweli ni kwamba kikubwa ambacho kinachotakiwa kufanyika, cha kwanza viongozi wenyewe wa taasisi wajirekebishe, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili. Mimi mwenyewe kupitia nafasi yangu nilionayo nishamueleza hata mwenyekiti mwenyewe wa hiyo taasisi kwamba hawa wanahitaji msaada. Tusipowafanyia wema hawa, kesho na kesho kutwa watakuja kuleta tabu. Na kwa kauli hii mimi sio kwamba naficha, kwa sababu mimi naongea vitu ambavyo viko wazi. Aishasema hawa hawafai kusaidiwa hawa, hiyo kauli. Sasa hii kauli yake inaenda mbali, kwa sababu tayari inaonekana labda kwa sababu ni mtu wa chama, lakini alishaandika hata barua kwamba kuionyesha kwamba wao hawafanyi kazi na chama. Toba, tunakubali ufanye kazi na chama, unafanya kazi na serikali, lakini ukumbuke kwamba chama ndicho kilichozaa hii serikali na chama ndicho kinachoisimamia serikali. Sasa chama kama baba, kazi yake ni kuelekeza. Tumeona hata mfano Mheshimiwa Makonda, mwenezi wetu taifa, katika safari zake alizokuwa akitembea, alikuwa akiwasisitiza hata mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kuwatendea watu wema. Sasa wewe unaweza kuniona kama kondo, lakini naweza nikasimama kwa nafasi yangu kama chama kukwambia mfanyie wema mtu fulani, afu unakinzana. Hapa inakuwa shida. Nafikiri cha kufanya kwanza wao wajirekebishe katika haya. Lakini cha pili, kwa sababu mwenyekiti wangu wa kata amekwisha zungumza, kaliweka wazi na akasema kwamba jambo hili tutakaa baina ya taasisi, ataita wafanyabiashara na watu wengine ili tuje tukae tulione hili jambo jinsi namna gani linaweza likaenda. Lakini pia nitumie fursa hii kuzungumzia kitu fulani ambacho kiko wazi. Hii ni barua kwa kuonyesha msisitizo wa kupigania hivi vitu. Hii barua ishatembea, tuishaipeleka mpaka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Inawezekana ikawa imekaliwa kwenye makablasha. Hii barua unayoiona nakala kwa mkuu wa wilaya na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunasubiri majibu. Hili ndio jambo ambalo liko wazi. Lakini kwa vyovyote itakavyokuwa, athari ambayo ninaiona, hawa unaowaona machinga wako hapa ndani ya Kariakoo wanatoka sehemu mbalimbali ya mji huu. Sasa shida inayokuja na ninaweka kama kiongozi wao kupitia Chama cha Mapinduzi, naona tunaweza kuja kupata changamoto wakati wa chaguzi zetu mbalimbali, kwa sababu wanapotoka hapa wanalia wamedhulumiwa, wanapotoka hapa wanalia matatizo yao ya aina mbalimbali, wanapoyafikisha kule wanakokwenda, labda wanakuta labda familia imekosa kipato, imekosa kula, kwa sababu meza imekaa siku moja siku mbili, na ndio mtu anategemea kula. Shida inakuja ni moja tu, kwamba kinachozungumzwa kule serikali ya Mama Samia, kinachozungumzwa kule Chama cha Mapinduzi, kitu ambacho kinakuwa sio sawa sawa. Serikali imesimama, lakini ni kikundi cha watu wachache ambacho ndicho kinaweza kuleta matatizo haya. Lakini na imani kwa kauli ya mwenyekiti wangu wa kata ya Kariakoo, naweza kulisimamia vizuri, wakaitwa viongozi, tukakaa tukalimaliza hili jambo katika njia nzuri. Lakini kikubwa zaidi nahisi kwamba hawa wajasiriamali wanahitaji uchaguzi, ndio vilio vyao. Wanahitaji uchaguzi ufanyike wa taasisi ili wapate watu ambao viongozi watakaoweza kuwasaidia. Hili ndio jambo kubwa. Viongozi ambao watakaowateua wao wenyewe, watakaowapigia kura wao wenyewe, kwa sababu uongozi uliopo ndani ya taasisi una zaidi ya miaka mitano, una zaidi ya miaka mitano toka wamejiteua, hapajawahi kufanyika uchaguzi. Kwa hiyo hichi ndio kimekuwa kilio kikubwa, na hizi dhuluma zinatokana, mtu shakaa sehemu unaona utamu umenoga, kwa hiyo ukandamizi utazidi tu, bila hiyo haiwezi kupatikana.
Nashukuru kwa muda.
Asante sana, nashukuru.